Ya kanuni hizo. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la usafiri hususan madereva wa magari ya wanafunzi, na nikushukuru binafsi kwa sababu hata wakati uki chip in ulizungumza na kuona kwa yale ambayo pia yametokea. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, katika kuiangalia kanuni hii tumezingatia pia sheria zingine, lakini mwisho wa safari kuna maboresho ambayo tutayafanya, lakini kwa lengo hilo hilo kwamba yanatupeleka kwenye umri ule ambao tulikuwa tumekubaliana, Mheshimiwa Spika, kwamba tumeona kwamba study mbalimbali zilizofanyika kutokana na ajali zinaonyesha kwamba asilimia karibu 80 ya ajali zilitokana na tabia za kiutu na hasa hasa ukiangalia kwa umri tumeona ajali nyingi, Mheshimiwa Spika, zilitokana na umri. Sasa na sisi kama serikali tulikuwa tunaliona hilo kwamba ni vizuri tuliwekee utaratibu mzuri ili kuweza kuwalinda watoto wetu wakiwa kwenye usafiri wa wanafunzi. Mfano ule ajali iliyotokea kule Arusha, Mheshimiwa Spika, yule dereva alikuwa na miaka kama sikosei miaka 22, lakini pia ziko ajali nyingi tu kwenye utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba umri pia ni swala la kuzingatia tunapokuwa tunawapa leseni hawa madereva, kwa sababu ukiangalia sheria yenyewe ya leseni ya udereva kwamba mtu anapewa leseni akiwa na miaka 18, Mheshimiwa Spika, anatakiwa kupewa leseni ya kuendesha gari ya abiria akiwa ametumika kama miaka 7, akiwa na miaka 25. Sasa sisi tulikubaliana tufanye marekebisho ili tuendeleze kwamba mtu aliendesha gari ya abiria kwa miaka 10 inampeleka kwenye miaka 35, Mheshimiwa Spika, ili aweze kuendesha gari ya watoto wadogo. Kimsingi tulikubaliana na kamati, lakini msingi wake ni huo kwamba tunapenda tuone watoto wetu wakisafirishwa wakiwa salama, kwa sababu ziko tabia zingine kutokana na umri watu wanaweza kupata jaziba wakiwa wanahudumia watoto.